أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا تخرجنا من دائرة الألطاف وآمنا من كل ما نخاف. نسألك وقاية اللطف في القضاء والتسليم مع السلامة عند نزوله والرضا، فحفنا بلطفك فيما نزل واجعلنا في حرز من التحسن بك يا أول برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha siku ya leo baada salati dhuhuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kuzungumza ahadi za Qur'ani. Jana tulikuwa tukizungumza ahadi zilizomo ndani ya Suratul A'raf. Tukasema ajali ni tatu. Kuna ajalu kulli insanin, kuna ajalu kulli ummatin na ajalu alhayati ad-dunya. Na kila moja kati ya hizi ajali tatu tukasema zina ushahidi ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim. Kupitia kwa ajalu kulli umma tuliiona ahadi aliyoiweka Nabii Musa kwa jamaa zake, na ahadi ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitimiza ikawa kama namna alivyoahidi Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Leo ndugu zangu Waislamu, ahadi ambazo tutakuwa tukizizungumza ni ahadi za Qur'ani zilizomo katika Suratu Yunus. Na katika Suratu Yunus kuna ahadi sampuli nne, na zote Mwenyezi Mungu akituafikia tutaangalia moja baada ya moja, na vipi hizi ahadi nne zimekuwa kama namna Mwenyezi Mungu alivyomwahidi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Suratu Yunus ni makia, iliteremka kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kugura kwenda Madina. Tuliposema kwamba Suratu Yunus ni makia, tumemaanisha imeteremka katika kipindi kile kile kigumu ambacho zimeteremka asuwarul makia zote. Kipindi kigumu ni kile kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwafanya da'wa, yuwalingania watu na watu hawamkubali, wampinga, waikadhibisha Qur'ani, Waislamu wanyanyaswa, mambo ni magumu. Kipindi hichi ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam Suratu Yunus.
Imeitwa Suratu Yunus kwa sababu ndani ya sura hii ametajwa Nabii Yunus alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Katika Suratu Yunus utakwenda kuona Mwenyezi Mungu aliwaahidi Waislamu wanyonge katika Maka ya kuwa baada ya muda wao watakuwa na nguvu na wao ndio watakaomiliki kila kitu. Na aya hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia, tutakuja kuziona vipi Mwenyezi Mungu aliwaahidi Waislamu wanyonge kipindi ambacho walikuwa hawana nguvu, waonewa, hawana satwa, hawana sauti. Lakini kipindi kile Mwenyezi Mungu yuwaambia, ingawa leo hamuna sauti, kuna siku mutakuwa na sauti. Ingawa leo hamuna nguvu, kuna siku mutakuwa na nguvu. Ingawa leo hamuna dola, kuna siku mutakuwa na dola. Na aya za kwanza tutakazoanza nazo ni aya ya 13 na aya ya 14. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu waja'atuhum rusuluhum bilbayyinat wama kanu liyu'minu kadhalika najzi alqauma almujrimin thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Walaqad ahlakna, hakika wallahi, kuna kasam mbili hapa. Walaqad ahlakna, hakika wallahi tumeziangamiza alquruna, karni, min qablikum, kabla yenu, lamma dhalamu, walipodhulumu, wajaatuhum rusuluhum, na wakawajilia wao mitume wao, bilbayinati, kwa ubainifu, wama kanu, na hawakuwa, liyuminu, ni wenye kuamini. Kadhalika, namna hiyo hiyo, najzi alqauma almujrimin, twawalipa watu wenye kufanya makosa. Thumma, kisha, ja'alnakum, tukawajaalia nyinyi, khalaifa, ni makhalifa, fil ardhi, katika ardhi, min ba'dihim, baada yao, linandhura, ili tutizame tuangalie, kaifa ta'maluna, vipi mwafanya. Hizi ndizo aya mbili za kwanza ambazo tutaona ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyowapa watu wanyonge, watu wasiojiweza, vipi Mwenyezi Mungu atawapa utawala katika ardhi. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, hakika wallahi tumeziangamiza karni kabla yenu. Karni ni kila baada ya miaka 100. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwambia mtume na kuambia watu wa Maka kwamba ameziangamiza karni nyingi, manake watu wengi kabla ya watu wa Maka kuna wengi ambao Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Kwa nini aliwaangamiza? Lamma dhalamu, walipofanya dhulma, walipodhulumu. Je, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kwa kuwaonea? La, wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, walijiliwa na mitume, mitume yao iliwajilia na ushahidi. Kila umma ulioangamizwa Mwenyezi Mungu kwanza aliwapelekea mtume, yule mtume akawatolea ushahidi, akawaeleza, akawatolea mawaidha. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu asema wama kanu liyu'minu, hawakuwa ni wenye kuwaamini mitume. Hii ndugu zangu yatoa ithbati ya kuwa Mwenyezi Mungu haadhibu bila ya kupeleka mtume. Mwenyezi Mungu haadhibu watu.
Na ndiyo katika tauhidi ukisoma kuna watu waitwa ahlul fatra. Ahlul fatra ni wale watu walioishi kati ya Nabii Isa na Mtume Muhammad. Nabii Isa alipopandishwa mbinguni mpaka kutumilizwa Mtume Muhammad ilichukua miaka 600 kwa baadhi ya muarikhina wanavyozungumza, miaka 600. Kipindi hichi cha miaka 600 ilikuwa hakuna mtume. Walioishi katikati ndiyo walioitwa ahlul fatra. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahadi yake ni kuwa wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi tukawaadhibu watu mpaka kwanza tuwapelekee mtume. Sasa je, hawa watu katika hii miaka 600 ambao hawakuwa na mtume, hukumu yao nini? Hayo ni masala mbali na hadithi zimekuja za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema kadhalika najzil qaumal mujrimin, namna hiyo hiyo kama tulivyoangamiza waliotangulia, kwa kuwa mitume walikuja wakazungumza na wao, hawakuwaamini mitume wao, basi namna hiyo hiyo tutawaangamiza watu wenye kufanya madhambi. Kila mwenye kufanya madhambi ataangamizwa na Mwenyezi Mungu. Kisha ahadi ikafuatia, ile ahadi ya Qur'an tunaoizungumza ikafuatia. Mwenyezi Mungu akasema thumma ja'alnakum khalaifa, kisha tukawajalia nyinyi ni wenye kuketi badala fil ardhi, katika ardhi. Tukawajalia nyinyi khalaifa. Katika Qur'ani kilma cha badali kimekuja sampuli mbili. Wakati mwingine badali kwenye Qur'ani hutumika kama ilivyotumika hapa khalaifa. Imetumika hapa khalaifa na imetumika katika aya nyingine mbalimbali khalaifa, khalaifa. Wakati mwingine kilma cha badali hutumika kwa khulafa. Kwa mfano Mwenyezi Mungu asema katika Suratul A'raf aya ya 69, Mwenyezi Mungu asema wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin. Katika hiyo hiyo Suratul A'raf aya 74, wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'Adi. Khalaif ni jam'i, ni jam'u taksir, mufradi yake ni khalifatun. Khulafa ni jam'u taksir, mufradi yake ni khalifatun. Kwa hivyo zote mbili khalaif na khalifa na khulafa, zote mbili ni jam'i at-taksir, lakini mufradi yake ni moja, ambapo mufradi yake ni khalifa. Suali litakalokuja kwenye Qur'ani, haya maneno mawili yametumika vipi? Ni wakati gani kumetumika neno khulafa na ni wakati gani limetumika neno khalaif? Kwa sababu lau ni lugha yetu mimi na wewe tungelitumia kila mahali, tungelitumia khulafa au tungelitumia khalaif. Lakini Qur'ani ikitumia kitu lazima ukiangalia kwa makini. Wenyewe wasema kila kilichotumika na Qur'ani kina maana, na miongoni mwa maana walioitaja katika masala haya wasema kila ukiona neno khalaif ni kwamba waliotangulia kabla ya waliokuja ni watu walikuwa waovu. Kila ukiona neno khalaif, khalaif. Kwa mfano hapa Mwenyezi Mungu asema thumma ja'alnakum khalaifa, kisha tukawajalia nyinyi ni wenye kuketi badala. Badala ya kina nani? Badala ya hao Walaqad ahlakna alquruna, wasingeliangamizwa kama si watu waovu, walisa kadhalika. Kwa kuwa walikuwa ni waovu wakaangamizwa, wale waliokuja baada yao hawakuitwa khulafa, wameitwa khalaif. Na kila aya iliyotumika khalaif utaona uslubi ni huu. Neno khulafa limetumika kwenye Qur'ani wale wanaokuja badala ya kuwa kumeondoka watu wema. Soma hizi aya katika Suratul A'raf aya 69, wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin. Mwenyezi Mungu alimleta Nabii Nuh. Watu wa Nabii Nuh walimkadhibisha. Mwenyezi Mungu akakiangamiza, akawaangamiza wale watu, lakini hawakuangamizwa wote. Wale watu waliomwamini yasemekana ni watu 40, 41. Wale waliomwamini, na wengine wasema ni watu 80. Wale waliomwamini Nabii Nuhu, Mwenyezi Mungu aliwaokoa, na kupitia kwa watoto wa Nabii Nuhu watatu ndiyo kizazi kikaendelea mpaka leo. Wale walioangamizwa walikuwa ni waovu, wale waliookoka wakawa ni watu wema. Kilipomalizika kizazi cha Nabii Nuhu, mtume aliyefuatia ni Nabii Hudi. Mtume aliyefuatia ni Nabii Hudi, alitumilizwa kwa kina Adi. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Hudi awakumbushe watu wake, amwambia wadhkuru, kumbukeni jamaa zangu, idh ja'alakum khulafaa, alipowajaalia nyinyi mumeketi badali ya watu wema waliotangulia. Ni kina nani wanaokusudiwa hapa? Ni wale watu waliookoka na Nabii Nuhu katika jahazi. Watu wa Nabii Hudi wakaleta ushindani, Mwenyezi Mungu akawaangamiza, ila wale wachache ambao walimwamini Nabii Hud. Wale wachache waliomwamini Nabii Hudi peke yake Mwenyezi Mungu aliwaokoa. Baada ya Nabii Hudi alikuja Nabii Saleh, alitumilizwa kwa kina Thamudi. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Saleh awaambie jamaa zake, wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'Ad, kumbukeni Mwenyezi Mungu amewaweka nyinyi ni badali ya kina Adi. Hawa kina Adi ni wapi? Sio wale walioangamizwa, ni wale ambao waliokoka walikuwa ni wema. Kwa hivyo Qur'ani ikizungumza khalaif, yazungumza watu walioangamizwa, nyinyi mmekuja badala yao, tutasema nyinyi ni khalaif wa wale waliotangulia. Ama ikiwa waliotangulia walikuwa ni wema, hauwezi ukasema ni khalaif, utasema nyinyi ni khulafa. Na nafikiri hamujawahi kusikia hata mtu mmoja akisema wale al-khulafa ar-rashidun akiwaita khalaif, hatujawahi kusikia, si ndio? Kwa sababu al-khulafa ar-rashidun waliketi badala ya Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad tuna shaka kuwa ni mwema? Hatuna shaka, si ndio? Kwa hivyo waliokuja badala ya mtume wale ni khulafa, na kila aliyekuja baada ya mtu mwema ni katika khulafa, kila aliyekuja baada ya mtu muovu ni katika khalaif, sio katika khulafa. Mwenyezi Mungu asema thumma ja'alnakum khalaifa, kisha tukawajalia nyinyi mumeketi badali ya watu waovu waliotangulia, fil ardhi min ba'dihim, baada yao, linandhura, ili tuangalie, kaifa ta'maluna, vipi mwafanya. Kwa hivyo hii ni ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu kweli Waislamu walikuja wakamiliki, Waislamu walikuja wakawa na satwa. Wale waliokuwa wakiwaona Waislamu ni wanyonge, wao ndio wakageuka wakawa wataradhilia Waislamu. Wale watu waliowaona Waislamu kwamba hawafai, wao ndio wakageuka wakawa hawafai, Waislamu wakawa wafaa.
Hii ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndiyo ahadi ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu ametueleza katika sura hii ambayo ni Suratu Yunus. Twende katika aya ya 37 na 39. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 37 mpaka 39. Mwenyezi Mungu asema: wama kana hadha alquranu an yuftara min dunillah walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftarah qul fa'tu bisuratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin bal kadhabu bima lam yuhitu bi'ilmihi walamma ya'tihim ta'wiluhu kadhalika kadhaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana 'aqibatu adh-dhalimin. Hizi ni aya tatu. Mwenyezi Mungu asema wama kana hadha alquranu an yuftara, haistahiki wala haijuzu wala haifai kwa hii Qur'ani kuzuliwa, min dunillahi, na asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Walakin, lakini tasdiqa alladhi, ni kusadikisha kile ambacho baina yadaihi, kiko mbele ya Qur'ani, wa tafsila alkitabi, na kupambanua Qur'ani, la raiba fihi, isiyokuwa na shaka ndani yake, min rabbil alamin. Hii ndio aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu asema wama kana hadha alqur'anu an yuftara, hii Qur'ani haifai ile imetengezwa, imeumbwa, imezuliwa, min dunillah, ila ni lazima iwe imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Maneno haya tulizungumza siku ya kwanza ya darasa. Maneno haya Mwenyezi Mungu awaambia watu ambao walikuwa wakimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa hii Qur'ani ameitunga yeye. Walikuwa wakiitakidi kwamba hii Qur'ani Muhammad ameitunga yeye, ni mrongo. Mwenyezi Mungu akawaambia haiwezekani hii Qur'ani kutungwa na mwanadamu sampuli yoyote. Itikadi yao ni kwamba Mtume Muhammad aliposafiri akaenda Sham katika ile biashara, alipokuwa na miaka 12 alikuwa na ammi yake, alipokuwa na miaka 25 alikwenda na Mama Khadija, lakini alikuwa na Maisara mtumishi wa Mama Khadija. Wamejenga itikadi makafiri wa Makka kwamba Mtume alipokwenda kule kuna kijana ambaye amesoma vitabu vilivyotangulia, alimfundisha Mtume ile Qur'ani, na Mtume kwa sababu akili yake ni kali akaihifadhi ile Qur'ani, akaketi nayo, akaketi nayo. Alipofika miaka 40 akaanza kutangaza kuwa mimi ni mtume, nateremshiwa Qur'ani na yowasomea watu. Sasa Mwenyezi Mungu yuwapinga madai haya, awaambia haiwezekani, haiwezekani kutungwa Qur'ani na mtu yoyote. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, Qur'ani imekuja kuisadikisha Taurati, kuisadikisha Injili, kuisadikisha Zaburi. Kisha Mwenyezi Mungu akawaambia am yaquluna iftarahu, bali wanasema hii Qur'ani Muhammad ameizua, yani Muhammad ameitunga yeye hii Qur'ani. Qul, sema Muhammad, fa'tu bisuratin mithlihi, leteni sura moja tu mfano wa Qur'ani. Ikiwa Qur'ani imezuliwa kweli, leteni sura moja tu mfano wa Qur'ani. Wad'u, mumuombe, mumlinganie, man istata'tum, munayemuweza, min dunillahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wa kweli. Kisha Mwenyezi Mungu akasema bal kadhabu bilhaqqi, bali wameikadhibisha Qur'ani, Bal kadhabu, bali wamekadhibisha, bima lam yuhitu biilmihi. Katika tafsiri ya Kiswahili yasema wamekadhibisha mambo wasiyoyajua, wamekadhibisha mambo wasiyoyajua katika muntakhab. Walamma yatihim ta'wiluhu, na bado haijawajilia ufunuo wake, bado haijawajilia ilmu ya hicho ambacho kwamba wakikadhibisha. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, namna hiyo hiyo waliokuwa kabla yao walikadhibisha. Fandhur kaifa kana aqibatu dhalimin, angalia Muhammad vipi ulikuwa mwisho wa wale wenye kudhulumu. Ahadi za Qur'ani hapa twazitaka katika aya mbili, twazitaka katika aya am yaquluna iftarahu, na twazitaka katika aya bal kadhabu bima lam yuhitu biilmi. Mwenyezi Mungu aliwaambia am yaquluna iftarahu qul fa'tu bisuratin mithli, leteni, tungeni, andikeni na nyinyi sura moja tu mfano wa Qur'ani. Ikiwa Qur'ani Muhammad ameizua na Muhammad ni Mwarabu kama nyinyi, ina maana hata nyinyi mwaweza mkaleta mfano wa Qur'ani, leteni. Ndugu zangu, wacheni Qur'ani kwamba mwanadamu hawezi kuandika hata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ufasaha wake umepita kilele cha ufasaha. Mtume alayhi salam yuko Maka ameketi, amekuja bwana mganga mganga hivi, tabibu tabibu, ametoka kwao huko, akija watu wakamwambia yule kijana wetu ameharibika, ana majini humjilia, bakimjilia wale majini humwambia maneno, basi yake inuka husema ni Qur'ani, eti Mungu wake amemletea wahi. Yule bwana akamfuata Mtume akamwambia, mimi ni tabibu hodari, nitakutibu, nitakuondolea hizi shida. Hichi kisa amekitaja Sheikh Muhammad Al-Arifi katika Istamti' bihayatika. Akamueleza Mtume akamsikiliza. Alipomaliza Mtume alimuuliza, ushamaliza? Akamwambia naam, nishamaliza. Mtume akamwambia na mimi nisikize. Akamwambia sawa, sema. Mtume akaanza, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Hili neno tu hili mpaka hapo. Mtume aliponyamaza yule bwana akamwambia yaregelee hayo maneno. Hii si aya, si aya hii ni maneno ya Mtume. Akamwambia Mtume yaregelee. Mtume akamregelea. Akamwambia mbona maneno yako matamu sana? Hajasomewa Qur'ani, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamemtoka yule bwana, wewe maneno yako matamu. Je, angesikia Qur'ani angelisemaje? Angeisikia hiyo Qur'ani angelisemaje? Yule mmoja katika makafiri, watu walimfuata wakamuuliza, Al-Walid ibn al-Mughira, watu walimfuata wakamuuliza kuhusu Muhammad, wakamwambia, akamwambia leo Muhammad niachieni mimi leo, mimi nitakwenda kuzungumza naye, haya mambo yake haya ayaache. Makureishi wameketi kwenye baraza yao na Mtume ameketi kwenye Al-Kaaba. Al-Walid ibn al-Mughira akaenda mpaka akaketi na Mtume, akamwambia Mtume Muhammad, ulikuwa kijana mzuri, kijana ambaye wapendekeza hapa Maka, lakini ghafla umekuja na mambo ambayo kwamba hatuelewi. Umemfanya baba na mtoto hawaelewani, mume na mke hawaelewani. Ikiwa haya mambo ulionayo labda ni umaskini wa kusumbua, wataka senti, tuko tayari tukufanyie mchango hapa Maka, uwe ndiye tajiri yetu hapa. Ikiwa haya mambo uliokuja nayo wataka uongozi, tutaketi tukubaliane, hakuna la kufanyika katika mji wa Maka ila mpaka wewe useme. Si shida yako ni uongozi, tutakupa.
Ikiwa shida yako watafuta mke, Khadija amuona hakufai, si mke mzuri, tuko tayari tukakutafutie mke mzuri tukuoze. Na ikiwa shida yako ni maruhani ndio hukusumbua, kuna majini majini hivi ya kusumbua, tuko tayari tukutafutie madaktari matabibu wazuri wa kutibu haya majini yako wayafukuze. Akanyamaza. Mtume akamwambia ummaliza? Akamwambia naam. Mtume akamwambia nisikize na mimi. Akamwambia sawa. Mtume akaanza bismillahir rahmanir rahim, Hamim, kitabun fussilat, suratu Fussilat ile. Mtume akaanza kumsomea, akasoma Mtume mpaka akafikia zile aya wakikukadhibisha, faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Wakati Mtume yamsomea vitabu vyasema Walidi ilikuwa ameketi vizuri amsikiza Mtume. Qur'ani ikamuathiri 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 mpaka akarejea nyuma akaweka mikono chini hivi. Makureishi pale walipoketi wakasema, jamaa yuenda yule, yuenda yule, yule yuasilimu sasa hivi. Mtume alipofika hapa, fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Al-Walid ibn al-Mughira aliondoka akamshika Mtume mdomo akamwambia tosha, kwa sababu hii aya yasema wakikengeuka hawa watu wa Makka waambie na wahofisha, nimewahofisha vimondo kama vilivyowapata wale kina Adi na Thamudi, wale si waliangamizwa, na nyinyi mtaangamizwa hivyo hivyo. Yule bwana akaruka akamshika Mtume mdomo akamwambia tosha, usiendelee tena, tosha. Kisha akaondoka akaanza kurudi kwa wenzake. Wakati yuwaja, jamaa wakamwangalia wakasema, sura aliyokwenda nayo ni tofauti na sura anayorudi nayo. Sura yake alipokwenda mwingine na yuarudi sura yake ni nyingine. Alipokuja wakamuuliza, he, ukoje huko? Akawaambia, yule bwana amenisomea maneno, si maneno ya mwanadamu. Maneno aliyonisomea chini yake yana mizizi na juu yake yana matunda. Ni maneno ambayo lazima yawe juu, hayawezi kuwa chini. Namna alivyoisifu Qur'ani kwenye majlis, kina Abu Jahali wote wakasema usharogwa tayari, wewe usharogwa, usingelisifu hivi Qur'ani. Akawaambia, la, mimi nimeishi na wachawi na wajua, najua mbinu za wachawi, maneno ya Muhammad si uchawi. Wakamwambia, sasa tusemeje? Watu wakituuliza tuambieje? Wewe mwenyewe wajua kwamba si uchawi. Akawaambia, nipe nafasi nikafikirie, nitawajibu. Mtu akiwauliza mwambie nini? Akaenda nyumbani akafikiria mpaka siku ya pili akakosa jibu. Alipokuja akamwambia tujibu, akamwambia katika yote niliyoyafikiria afadhali shikeni hili la kwamba Qur'an ni uchawi, hilo hilo tu, kwa sababu hakuna jengine. Kisha akamwambia ni uchawi kwa sababu mtu akiyasikia maneno ya Muhammadi, baba atampiga vita mtoto, mtoto atampiga vita baba, ni mpaka watu wasilimu. Kwa hivyo tangazeni kwamba ni uchawi. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar thumma nadhar, akafikiria, thumma abasa, wakati yafikiria alikunja sura. Wakati mwingine ukifikiria akunja sura, si ndio? Thumma abasa, akakunja sura, wastakbar, akafanya kibri, hatuwezi kuiamini Qur'an. Akamwambia watu wake, faqala in hadha illa sihrun yu'thar, ni uchawi, semeni ni uchawi, Muhammad ameupokea. Sauslihi saqar, kwa huu ujinga na urongo aliozungumza, sauslihi saqar, nitamtia katika moto wa saqar. Wama adraka ma saqar, la tubqi wala tadhar, lawahatun lilbashar, ni moto ambao ukiingizwa tu ngozi yako yabambuka hii. Ukishakuingizwa ngozi yabambuka. Ndio moto ambao Mwenyezi Mungu amemwahidi Al-Walid ibn al-Mughira Sababu ya kukunja uso, kufikiria, akawaambia watu Qur'ani ni uchawi. Kwa hivyo Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na ndio Mwenyezi Mungu akafanya tahaddi, akafanya challenge. Tahaddi katika ulumi al-Qur'ani wanasema huwa al-ityanu bilmithli, ni mtu akwambie fanya kama ninalolifanya, tena ala sabili almunazaati walghalaba. Mtu akikwambia mimi nimeupanda huu ukuta bila ngazi, kama mwanamume na wewe panda huu ukuta, maana yake ni ala sabili almunazaa walghalaba, ni kwamba nimekushinda. Sasa Mwenyezi Mungu aambia watu wa Maka, ikiwa nyinyi mwaona Muhammad ameitunga Qur'ani, ameizua hii Qur'ani, leteni, andikeni nanyi Qur'ani yenu. Tena si lazima muandike Qur'ani nzima. Fa'tu bisuratin mithli, sura moja tu, sura fupi kwenye Qur'ani ni inna a'tainaka al-kauthar. Tungeni tu inna a'tainaka al-kauthar, kama hiyo tu, na ile ina ile balagha ya Qur'ani ile inayo. Mwenyezi Mungu akasema wad'u man istata'tum min dunihi, na si nyinyi peke yenu, ikiwa mna masanamu, mna majini, mna watu gani ambao watawasaidia, pia waiteni waje wawasaidie kuandika mfano wa Qur'ani, in kuntum sadiqin. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Hata watu wakasaidiana binadamu na majini, hawawezi watu kuandika na kutunga mfano wa Al-Qur'anu Al-Karim. Taban kuna waliojaribu jaribu, wako waliojaribu, lakini ile ilikuwa si Qur'ani, vilikuwa ni vichekesho, na hata mwenyewe ukivisoma utaviona vilikuwa ni vichekesho. Na mtu wa kwanza aliyejaribu kuandika mfano wa Qur'ani ni Musailimatul Kadhab. Musailimatul Kadhab alijaribu kuandika Qur'ani yake, lakini hiyo ninayosema ilikuwa ni Qur'ani vichekesho, na nitawasomea baadhi ya aya sasa hivi katika ule Amul Wufud. Amul Wufud ulikuwa ni mwaka wa 9 kabla ya Mtume kufa kwa mwaka mmoja. Wufudi ni zile jumbe. Mtume kipindi hicho alikuwa ashapata ushindi, kisiwa cha Waarabu chote amekimiliki. Sasa watu walikuwa wakitoka, wale ambao hawajasilimu, wakituma watu wao waende kwa niaba yao, wakaingie toani kwa Bwana Mtume Muhammad basilimu. Katika watu waliokuja ni watu kabila inaitwa kabila la Bani Hanifa. Hili kabila wametoka sehemu yaitwa Al-Yamama. Al-Yamama ndiyo Saudia hivi sasa, wametoka maeneo hayo. Wakaja mbele ya Mtume wakasilimu. Lakini walipokuja wale mabwana, kuna mmoja wao aitwa Habib. Habib ndio jina lake. Wakati watu walipoingia Madina, watu waenda kwa Mtume wakasilimu, Habibu hakwenda. Habibu ndiye Musailima, yeye alibakia na misafara kule, alibakia yuwachunga mbuzi, ng'ombe, angalia mizigo, hakwenda kwa Mtume. Wale mabwana walipokuja, waliposilimu, wakamaliza kusilimu, Mtume aliwapa zawadi. Kisha Mtume akawauliza, nyote muko au kuna wengine ambao hawako? Wale wakamwambia Mtume, tumemwacha mtu mmoja yutuangalia mizigo yetu. Mtume akachukua zawadi akawapa, akamwambia hii ni zawadi yake. Kisha Mtume akamwambia, innahu laysa bisharrikum makana. Hili neno tu ndilo ambalo kwamba lilimharibu Musailimatul Kadhab. Innahu laysa bisharrikum makana, huyo si mwenye cheo kibaya katika nyinyi, yani yeye na nyinyi sawa, nyote mmekuja kuniona, kwa hivyo zawadi yake chukueni mpelekee.
Wale walipofika wakampa zawadi, wakamwambia Muhammad yasema kwamba wewe lasta bisharrina makanan. Akaona la, nimepata hii mimi lastu bisharrikum makana. Akatiania hapo hapo, na mimi ni mtumi, kwa sababu nimetambuliwa na nani? Nimetambuliwa na mtumi. Aliporudi kwao, kuna mmoja katika wale waliokwenda kwa mtume, kuna mmoja aitwa Naharu Rajjal. Naharu Rajjal alikuwa ndiye mfuasi wake mkubwa. Akakubaliana na Naharu Rajjal, akaanza kujitangaza kwamba yeye ni mtume. Na tangu watu ilikuwa hawataki kumwamini, lakini alikuja akafanya mambo mpaka Bani Hanifa karibu wote wakamwamini, si wote lakini karibu wote wakamwamini Musailimatul Kadhab, kwa sababu alikuwa akifika mahali huambia wale watu, Muhammad amesema mimi lastu bisharrikum makanan. Na katika waliomsikia Muhammad akisema haya maneno ni Naharu Rajjal. Kisha humwambia Nahar, waambie. Nahar huambia ni kweli nilikuweko mimi mtume akisema kwamba huyu Habib laisa bisharrikum makanan. Kwa hivyo kwa hali hii mtume, watu wakaamini. Kisha Naharu Rajjali akamwambia Muhammad, ukushinda wewe. Kwanza alimwandikia barua mtume Musailima, akamwandikia barua mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu kama alivyokutumiliza wewe, mimi pia nitumiliza. Kwa hivyo ujue hapa mitume wangapi? Wawili. Kama hajakataa kwamba Mtume Muhammad ni mtume, anamwambia kama ulivyotumilizwa, mimi pia kuanzia sasa nimetumilizwa. Kwa hivyo hii ardhi nusu kwa nusu, nusu ni yako, nusu ni yangu. Kwa sababu mitume wangapi hawa? Wawili. Kisha mwisho barua akamwandikia akamwambia, tatizo lenu nyinyi Makureshi ni watu mwapenda kudhulumu, hiyo ndio shida yenu nyinyi. Barua ilipomjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yuko katika hali yake ya maradhi. Angalia namna Mtume alivyoudhika. Mtume hakuandika barua nyingine, ile ile karatasi yake akamwambia igeuzeni, ikaandikwa huku nyuma. Mtume akamwandikia akamwambia, innal ardha lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi. Kwanza Mtume akaanza min Muhammadin rasulillah ila Musailimata al-kadhab. Yule Musailima aliandika min Musailimata rasulillah ila Muhammadin rasulillah. Unaziona jeuri hizo? Mtume alipoandika barua yake akaandika min Muhammadin rasulillah ila Musailimata al-kadhab, na jina shekhe limemkaa mpaka nkufa nalo na litaendelea ila yaumi alqiyama, Musailimata al-kadhab. Kisha Mtume akamwandikia innal ardha lillahi, ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, yurithuha man yasha'u min ibadi, Mwenyezi Mungu humrithisha mtakaye. Barua ikapelekwa Naharu Rajali akamwambia Muhammad yukushinda, Muhammadi huteremshiwa Qur'ani, wewe hujateremshiwa Qur'ani. Sasa hawa mabwana wanaokufuata wakati mwingine ile Qur'ani ambao wateremshiwa wasomee, ndio ile imani yao. Akamwambia nisomee baadhi ya sura ambazo Muhammad ameteremshiwa. Basi Naharu Rajali kwa sababu aliketi Madina kidogo, baadhi ya sura amezihifadhi, akamsomea baadhi ya sura. Miongoni mwa sura alizomsomea alimsomea Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Akamwambia sawa, akajifunika nguo akajifukiza, kisha alipofungua akasema, laqad uhiya ilayya, mimi pia nimeletewa wahi, tusomee. Akawasomea kama ile ile Suratul Fil, akawasomea akawaambia, alfil wama adraka malfil lahu dhanabun wabil wa khurtumun tawil inna dhalika min khuluqi rabbina lajalil Qur'ani hiyo ya Musailimatul Kadhab. Lakini watu waliibeba, wale wafuasi walichukua, wakiketi kwenye majalisi wasomeana, Mtume wetu laqad uhiya ilayhi, ameletewa wahi na Qur'ani ni hii. Kisha walimfuata wakamwambia Muhammad kule swala zake ni tano, sisi mambo swala tano hatuwezi, hebu zipunguze. Akasema mpaka niletewe wahi, siwezi kubadilisha hivi hivi. Kisha akaketi akawaita kama nishaletewa wahi, nishaletewa wahi. Kuanzia sasa swala zenu ni mbili peke yake, asubuhi rakaa mbili, jioni rakaa mbili. Muhammad ana sheria yake na sisi huku tuna sheria yetu. Mtume huyo siku moja na hada akamwambia, nimepata habari Muhammad ameteremshiwa sura yaitwa Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar. Akaketi akamwambia, mimi nimeteremshiwa yangu sura gani? Akasema inna a'tainaka al-jamahir fasalli lirabbika wajahir wala tuti' kulla sahirin wa kafir. Sadaqallahu al-azim. Alipokwenda akawa ataka kunywa maji kwenye mto, akaona chura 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 hao, basi akaketi na watu wamemzunguka. Ghafla akamwambia watu, nimeletewa Qur'an kuhusu chura chura huyu, nimeletewa Qur'an, ehe, tusomee. Akaanza kuwasomea, ya dhifda binta dhifda'ain naqi ma tunaqin nisfuka fil ma'i wa nisfuka fit tin lal ma'a tukaddirin wala shariba tamna'in. Sadaqallahu alazim. Wakati mwingine Qur'ani anayotumiwa ni kula. Unajua, yani huteremshwa aya ni kula tu. Mtume alipoteremshwa wala adiyati dhabhan falmuriyati qadhan, alipoisikia naye akatunga yake, akatunga Qur'ani ikisema wal khabizati khubza wattahinati tahna wal akilati akla wal laqimati laqma ihalatan wa samna. Nkula. Wal khabizati khabzan ni wanawake wenye kutengeza mikate, watahinati tahnan ni wanawake wenye kuisaga ile mikate, wallaqimati luqman wenye kula matonge, ihalatan wa samnan ni maziwa yale mgando na samli. Lakini watu walikuwa wakiamini kwamba hii ni Qur'an. Alipoona mwanamke ana mimba akamwangalia akasema nishateremshwa Qur'ani kuhusu hii mimba hii, kuhusu hii mimba. Aya akaanza kuwasomea akawaambia, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bilhubla akhraja minha nasamatan tas'a ma baina safafin wa hasha, ma baina safaqin wa hasha. Lakini ninachokitaka ndugu zangu, hebu angalia, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kisha angalia na hii, inna a'tainaka al-jamahir fasalli lirabbika wajahir wala tuti' kulla sahirin wa kafir. Balagha iko wapi? Balagha iko wapi? Wako watu waliojaribu, lakini kwa kuwa ni maneno yao hayana ukweli wowote, yalibakia ni maneno vichekesho, hayakuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal wachilia mbali Musailima, ukisoma katika At-Tibyan ya Sheikh Muhammad Ali Swabuni katika masala ya tahaddi, asema kulikuja Waarabu waliokuwa ni mahodari wa lugha ya Kiarabu, wakajaribu kutunga mfano wa Qur'ani wakashindwa. Akawataja baadhi yao, miongoni mwao alimtaja Abdullah ibn al-Muqaffa. Abdullah ibn al-Muqaffa, mtumie lugha ya kileo, Ambao itakuwa ni haraka kufahamu. Katika balagha ni star, katika balagha ni bingwa. Alipoona kwamba katika balagha amefika kilele cha juu, akasema na mimi nataka nitunge kama hii Qur'an nitakayo ambayo Muhammad yankuja nayo. Watu akamwambia tunga. Akajenga kijumba chake baharini kama yuaishi, achukua makaratasi yakiandika Qur'an, achukua akaandika. Siku moja akachoka, akasema ngoja nitembee sokoni. Alipofika kule sokoni akamwona mtoto mdogo yuauza vitu huku yuasoma Qur'ani. Aya aliyofikia ni ile wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi, ambayo imepita katika darasa letu la nyuma. Akiangalia ile aya akaiona aya imekusanya habari mbili, imekusanya amri mbili, imekusanya nahyi mbili, imekusanya bishara mbili, viwili viwili, aya moja, vitu viwili viwili. Akaenda akachukua makaratasi akayakatakata, asema siwezi kuandika mfano wa haya maneno. Na wengineo kadhaa wa kadhaa ambao kila mmoja alijaribu, ambataja majina katika hicho kitabu, ambao walijaribu, na mtu hujaribu akafika mahali akiangalia Qur'ani balagha yake, akijiangalia na yeye aliyoyaandika akayaona ni tofauti ya mbingu na ardhi. Kisha mtu achukua yale maneno akayakatakata, ikawa hataki tena hata watu wayaone. Sasa Mwenyezi Mungu yuwafanya tahaddi, asema fa'tu bisuratin mithlihi, ikiwa nyinyi hamwezi, wad'u man istata'tum min duni llahi, iteni wa kuwasaidia in kuntum sadiqin. Kisha Mwenyezi Mungu akataja ahadi nyingine akasema bal kadhabu bima lam yuhitu biilmi, bali wamekadhibisha kile ambacho hawana ujuzi nacho. Waikadhibisha Qur'ani wakati Qur'ani hawaijui. Walamma yatihim ta'wiluhu, na bado tafsiri yake haijawajilia. Ta'wil inayokusudiwa hapa, wamesema ulama katika tafsiri zao, wasema ile adhabu ambayo Mwenyezi Mungu amewapangia bado haijawajilia. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim fanzur kaifa kana aqibatu adh-dhalimin. Adhabu ambayo Mwenyezi Mungu aliwapangia iliwajilia, lakini kwa kipindi kile ambacho walikuwa wakikadhibisha Qur'ani, adhabu ilikuwa haijawajilia, lakini iliwajilia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza watu kama wale. Twende katika aya nyingine kwa sababu tusichukue muda mrefu. Aya ya 102 na 103. Mwenyezi Mungu asema fahal yanzuruna illa mithla ayami alladhina khalau min qablihim qul fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin thumma nunajji rusulana walladhina amanu kadhalika haqqan alaina nunji almu'minin. Fahal yantadhiruna, hawangojei illa mithla ayami alladhina khalau min qablihim, isipokuwa mfano wa siku za wale waliopita kabla yao. Qul, sema Muhammad, fantadhiru, ngojeeni, inni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi, minal muntadhirina, ni miongoni mwa wenye kungojea. Kisha Mwenyezi Mungu akaleta ahadi akasema thumma nunajji rusulana, kisha tutawaokoa mitume. Ni mtume gani ambaye aliangamizwa? Hakuna. Kwa hivyo ahadi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kweli. Thumma nunajji rusulana, kisha tutawaokoa mitume wetu. Si mitume peke yake, walladhina amanu, wale walioamini pia na wao tutawaokoa. Haikutosheka, Mwenyezi Mungu akasema kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin, namna hiyo hiyo ni kweli sisi twawaokoa waumini. Kwa hivyo kila mu'min ajue kwamba hii ni ahadi Mwenyezi Mungu ameiweka. Mwida una imani, Mwenyezi Mungu atakuokoa kama namna walivyookolewa mitumi, kama namna walivyookolewa waumini. Na wewe maadamu una imani, Mwenyezi Mungu achukua ahadi asema Kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin, namna hiyo hiyo ni haki juu yetu kuwa tutawaokoa waumini. Tumalize aya za mwisho katika suratu Yunus, aya ya 108 na 109, aya mbili. Mwenyezi Mungu asema, qul ya ayuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi waman dhalla fa innama yadhillu 'alayha wama ana 'alaykum biwakil wattabi' ma yuha ilayka wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, kul, sema ewe Muhammad, ya ayuhan nasu, enyi watu, kad jaakumul haqqu min rabbikum, hakika haki kutoka kwa Mola wenu imewajilia. Faman ihtada, atakayeongoka, fa innama yahtadi li nafsihi, yuwaongoka ainufaishe nafsi yake. Waman dhalla, na atakayepotea, fa innama yadhillu alaiha, yuwapotea aidhuru nafsi yake. Wama ana alaikum biwakil, ahadi imekuja, wattabi', fuata, ma yuha ilaika, kile unacholetewa wahyi, wasbir, usubiri, hatta yahkum Allah, kuwa na subra mpaka Mwenyezi Mungu atakapohukumu mambo. Wa huwa khairul hakimin, siku Mwenyezi Mungu atakapohukumu mambo, kwa kuwa ulikuwa na subra, basi matunda yatakuwa ni yako wewe. Na hii ni ahadi Mwenyezi Mungu alimwekea Mtume, na Mtume Muhammad kwa kusubiri kwake Mwenyezi Mungu alipohukumu ikawa ushindi ni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni aya sampuli nne ambazo tumejaribu kuziokota okota katika suratu Yunus, ambazo ukiziangalia ndani yake utaona Mwenyezi Mungu alitoa ahadi ya kuwa Waislamu watamakinishwa, Waislamu watakuwa na nguvu, na ahadi zote nne ambazo tumezizungumza zimethibiti kama namna Mwenyezi Mungu alivyozitabiri. Mwenyezi Mungu akituafikia insha Allah, kesho tutakuwa tukiangalia ahadi za Qur'ani Jumamosi insha Allah itakuwa tukiangalia ahadi za Qur'ani katika suratu Hud. Ahadi za Qur'ani katika suratu Hud ndio darasa yetu insha Allah Jumamosi. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.